Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nusalli wa nusallim ala rasulihi alkarim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Wapenzi watazamaji wa channel ya Mponda Media, karibuni sana katika mwendelezo wa darsa zetu, na leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutazungumzia dalili za mtu mwenye majini, dalili za mtu mwenye mashaitani wa kijini. Lakini kabla hatujaanza, ni kuombe ndugu yangu mtazamaji, usisahau kumsalia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, pamoja na kushare video hii kwenye magrupu mbalimbali ya WhatsApp, Facebook, TikTok, YouTube na kadhalika. Na inshallah Mwenyezi Mungu atakulipa kwa kushare video hii, kwa sababu watu watapata kujifunza kupitia wewe. Naam, ndugu zangu watazamaji, wanasema ulamau, wanasema wanawazuoni katika dalili za mtu mwenye mashetani wa kijini, dalili ya kwanza wanasema ni moyo kushtuka na kwenda mbio. Moyo kushtuka na kwenda mbio mara kwa mara, kama mtu mwenye pressure, but ukienda kupima pressure haionekani. Ukienda kupima pressure haionekani. Wanasema hii ni miongoni mwa dalili za mtu mwenye mashaitani wa kijini. Dalili ya pili wanasema ni kusahau mara kwa mara. Kusahau mara kwa mara ni miongoni mwa dalili za mtu mwenye mashaitani wa kijini. Kusahau mara kwa mara, na haswa yale mambo ya msingi, yale mambo muhimu, yale mambo yenye faida. Ukiwa una tabia ya kuyasahau sahau, basi hiyo ni katika dalili za mtu mwenye mashaitani wa kijini. Lakini dalili ya tatu wanasema ni kukosa usingizi usiku. Kukosa usingizi usiku au usingizi mzito mpaka ikakupita swala ya alfajiri. Yani ikifika alfajiri karibu na muda wa swala unapatwa na usingizi mzito mpaka swala ikakupita, au unapatwa na usingizi mzito mpaka ukachelewa kwenda kazini. Ikiwa una dasturi kama hiyo na inajirudia rudia, basi ndugu yangu mtazamaji, hizo ni miongoni mwa dalili za mtu mwenye mashetani wa kijini. Bimaana unatakiwa kujitibia, unatakiwa kutafuta tiba, unatakiwa kujishughulikia. Naam, dalili ya nne wanasema ni kujihisi kizunguzungu mara kwa mara. Kujihisi kizunguzungu mara kwa mara ni miongoni mwa dalili za mtu mwenye mashaitani. Na dalili ya tano ni kuhisi mwili mzito kama umebeba mzigo. Yaani mwili wa kwako mwenyewe, lakini unajihisi ama unauhisi kwamba mwili wako ni mzito, kama mtu aliyebeba mzigo wa mawe ama aliyebeba mzigo wa vyuma na kadhalika. Wanasema hiyo ni dalili ya tano katika dalili za mtu mwenye mashetani wa kijini. Taib, dalili ya sita wanasema hasira, uvivu pamoja na hofu. Kuwa na hasira za mara kwa mara, yaani kosa dogo tu wewe unahamaki, una panic, unakuwa na hasira mara kwa mara, ama unakuwa mvivu wa kufanya ibada, unakuwa mvivu wa kwenda kazini, unakuwa mvivu wa kwenda skuli, yani kama ni mwanafunzi unakuwa mvivu wa kwenda kusoma. Basi wanasema hizo ni miongoni mwa dalili za mtu mwenye mashetani wa kijini: hasira, uvivu pamoja na hofu bila ya sababu. Naam, dalili ya saba wanasema kulia, kusema na kucheka usingizini. Ndugu yangu mtazamaji, ukijiona una tabia ya kulia, una tabia ya kucheka, una tabia ya kusema usingizini, wakati umelala unasema ama unalia ama unacheka, ama una ndugu yako ana hali za namna kama hizo, basi ujue kwamba huyo ndugu yako ameathirika na mashaitani wa kijini, anatakiwa ashughulikiwe, anatakiwa atafutiwe tiba, ama kama ni wewe mwenyewe unatakiwa utafute tiba ujitibie. Naam, dalili ya nane wanasema kuota ndoto za vitisho. Kuota ndoto za vitisho mara kwa mara. Kwa mfano, kuota unatumbukia shimoni, Kuota unafanyiwa uadui na kuota unapaa hewani, kuota unatumbukia shimoni, kuota unafanyiwa uadui, kuota unapaa hewani mara kwa mara. Ndoto za namna hii zikiwa zinajirudia rudia, basi ndugu yangu mtazamaji, hiyo ni miongoni mwa dalili za mtu mwenye mashaitani, bimaana unatakiwa utafute tiba. Naam, dalili ya tisa wanasema ni kupenda vitu vya kipuuzi. Kupenda vitu vya kipuuzi kama music, kupenda music ni miongoni mwa dalili za mtu mwenye mashaitani. Kupenda kamari, Kupenda mambo ya haramu kama zinaa, ulevi, Wanasema wanawazuoni hiyo ni miongoni mwa dalili za mtu mwenye mashaitani. Kupenda vitu vya kipuuzi ama vitu vya haramu tuseme, ni miongoni mwa dalili za mtu mwenye mashaitani. Naam, na dalili ya 10 wanasema ni ndoto za tendo la ndoa mara kwa mara. Ndugu yangu mtazamaji, kama wewe ni mwanaume ama ni mwanamke, ukiwa na desturi ya kuota ndoto za tendo la ndoa mara kwa mara, ndoto za mapenzi, tena kwa mwanamke anaweza akaota anaolewa, anaweza akaota ana ujauzito, anaweza akaota ananyonyesha mara kwa mara. Wanasema wanawazuoni hizo ni miongoni mwa dalili za mtu mwenye mashetani wa kijini, ndoto za tendo la ndoa mara kwa mara. Naam, ndoto ya dalili ya 11 ni ndoto za kuwa baharini, kuota uko baharini mara kwa mara ni miongoni mwa dalili za mtu mwenye mashaitani wa kijini, kwa sababu miongoni mwa maskani za majini ni baharini. Miongoni mwa maskani za majini ni baharini. Yani baharini kuna majini wengi sana wanaishi kule, kwa mujibu wa maelezo ya wanawazuoni na kwa mujibu wa vitabu vinavyoeleza vya tiba. Kwa hiyo ndoto za kuwa baharini mara kwa mara ni miongoni mwa dalili za mtu mwenye mashaitani. Na ndoto dalili ya 12 ni ndoto za kuwa makaburini. Kuota uko makaburini mara kwa mara, yani ndani ya wiki moja unaota mara mbili au unaota mara tatu au hata mara moja ndani ya mwezi mmoja unaota uko makaburini zaidi ya mara tatu. Wanasema wanawazuoni hizo ni miongoni mwa dalili za mtu mwenye mashaitani wa kijini. Naam, na dalili ya 13 wanasema ni kusema peke yako au peke yake. Ndugu yangu mtazamaji, ukijiona umeanza tabia za kusema peke yako au una ndugu yenu ana tabia za kusema peke yake, akikaa peke yake anasema tena anasema utahisi labda wako wawili ama wako watatu wanapiga stori, lakini ukimwangalia unamuona yuko peke yake, basi huyo ndugu yenu ameathirika na mashetani wa kijini. Mnatakiwa mumtafutie tiba, mnatakiwa mumshughulikie ili kumwondoshea hayo madhara na hayo matatizo. Kusema peke yako au peke yake kama ni ndugu yenu. Naam, dalili ya 14 wanasema ni kuwa na wasiwasi sana, kuwa na wasiwasi sana, kwa sababu mashaitani wa kijini wana tabia ya kutia wasiwasi fi suduri nas, kama Allah alivyosema alladhi yuwaswisu fi suduri nasi. Mashaitani wana tabia ya kutia wasiwasi, yuwaswisu fi suduri nasi. Kwa hiyo kuwa na wasiwasi sana ni miongoni mwa dalili za mtu mwenye mashaitani kwa mujibu wa maelezo ya wanawazuoni au alulamau. Naam, dalili ya 15 ni kutambaliwa na vitu, kutambaliwa na vitu kama sisimizi mwilini. Ukijihisi kuna vitu vinakutambaa mwilini kama sisimizi mfano wake, basi hiyo ni miongoni mwa dalili za mtu mwenye mashaitani wa kijini, kwa sababu mashaitani wa kijini wana uwezo wa kumwingia mtu na kutembea katika mwili wa mtu kupitia njia za damu, kupitia mishipa ya damu. Kwa hiyo kutambaliwa na vitu kama sisimizi mwilini ni miongoni mwa dalili za mtu mwenye mashaitani wa kijini kwa mujibu wa maelezo ya wana wazuoni. Na hiyo ni dalili ya 15. Dalili ya 16, kuota ndoto zikatokea kama ulivyoota. Ndugu yangu mtazamaji, ukiona una Ukijiona una dasturi, una tabia ya kuota ndoto alafu zikatokea kama ulivyoota, na ukijiangalia hauna uchamungu wa kiasi hiko, kwa sababu wale wachamungu kweli Allah anaweza akawa anawaonesha vitu kupitia ndoto, lakini wewe hauna uchamungu wa kiasi hiko, lakini una dasturi ya kuota ndoto alafu zikatokea kama ulivyoota. Wanasema ulamau, hizo ni miongoni mwa dalili za mtu mwenye mashaitani, na hiyo ni dalili ya 16. Dalili ya 17, kuumwa kichwa upande mmoja. Kuumwa kichwa upande mmoja, masikio, meno, mgongo, kiuno na kifua kubana. Kifua kubana. Na umeenda hospitali, umepewa dawa za hospitali, umetumia, bado maumivu ya kiuno, bado maumivu ya mgongo, bado unahisi maumivu ya meno, masikio. Wanasema ulamau, hizo ni miongoni mwa dalili za mtu mwenye mashaitani. Na hii kwa upande wa kuumwa kichwa, kinaweza kikawa kinauma chote au kinauma upande mmoja, ima wa kulia, ima wa kushoto, ima kinauma nyuma au kinauma mbele, na umetumia sana dawa za hospitali lakini bado maumivu ya kichwa hayaishi. Hiyo ni miongoni mwa dalili za mtu mwenye mashaitani wa kijini. Naam, dalili ya 18 ni kukosa hamu ya kusafiri na mke wako. Hapa nazungumza kwa kinaya, bimaana nazungumza kwa mafumbo. Kukosa hamu ya kusafiri. Kama we ni mwanaume, kukosa hamu ya kusafiri na mke wako, na kama we ni mwanamke, kukosa hamu ya kusafiri na mume wako. Yaani inafika hatua mnaweza mkakaa nyumbani hata mkakaa ndani miezi 3, miezi 5 hamjasafiri. Hata kutoka labda tuseme kutoka Tanga mjini kuja Korogwe hamjaota, I mean hamjasafiri. Basi wanasema hizo ni katika dalili za mtu mwenye mashetani, kukosa hamu ya kusafiri. Na hapo nimezungumza kiutu uzima, nimezungumza kwa mafumbo na imani watu wazima mtakuwa mmenielewa. Kukaa na mke wako muda mrefu ndani ya nyumba bila ya kusafiri, yani ile hamu ya kusafiri mkakosa kabisa, basi hiyo ndugu yangu mtazamaji ni miongoni mwa dalili za mtu mwenye mashetani. Naam, dalili ya 16 wanasema ni gari kugoma kuwaka. Yani tabaan, yawezekana hamu ya kusafiri unayo, unataka kusafiri na mke wako, lakini gari yako inagoma kuwaka, na ikiwaka inazimikia njiani, na ikizimika njiani mpaka abiria washuke waisukume, ikiwaka wadandie fasta, wakichelewa imezimika tena. Hiyo kadhalika ni katika dalili za mtu mwenye mashaitan. Na dalili ya 20 ni kufika haraka Daru Salami, Daru Assalam. Na hapa pia nimezungumza kwa mafumbo, kufika haraka, kwa sababu kutoka Tanga mathalan mpaka Dar es Salaam au kutoka Dar mpaka Zanzibar ni masaa 2 kwa boti, lakini wewe na mke wako kutoka Dar es Salaam mpaka Zanzibar mnasafiri kwa dakika 5, dakika 6 mshafika Zanzibar. Wanasema hiyo ni miongoni mwa dalili za mtu mwenye mashaitani. Dalili ya 21 ni kusinzia. Kusinzia siku za Ijumaa, wakati khatibu anatoa khutba, wewe unasinzia ama unalala kabisa, ama unalala ndani ya swala, unasinzia ndani ya swala, ama ukishika mushafu unataka kusoma Qur'ani, basi unasinzia. Ukisoma aya 3, aya 5, 7, unaweka mushafu pembeni, unalala ama unasinzia. Wanasema hizo kadhalika ni miongoni mwa dalili za mtu mwenye mashaitani. Na dalili ya 22 ni kusinzia, I mean kupiga miayo sana, kupiga miayo sana ndani ya swala au wakati wa kusoma Qur'ani. Kupiga miayo sana ndani ya swala au wakati wa kusoma Qur'ani. Kwa hivyo ndugu yangu mtazamaji, ukijihisi una moja kati ya hizi dalili, na kushauri utafute tiba, kwa sababu hizo ni miongoni mwa dalili za mtu mwenye mashaitani. Tafuta maustadhi wakufanyie dua, wakufanyie ruqya za kisheria, ama unaweza ukawasiliana nasi kupitia nambari zetu za simu ambazo ni 0652 28 63 23 kwa msaada wa dua na dawa. Unaweza ukawasiliana na sisi kwa nambari zetu hizo. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.